Bwana, big up sana kwa yule ambaye anaendelea kufuatilia Baba Lao TV. Tumekuja tena mbele zako kama ilivyokuwa kawaida yetu, na mimi mtangazaji wako naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Bwana, mimi ni mtu ambaye nipo jicho nyanya sana, na leo nimekuletea kitu ambacho ademu sana. Yani sijaona nikae nacho peke yangu au sijapenda nikae nacho peke yangu. Nimeona nikufikishie wewe msikilizaji wangu ambaye unaendelea kunisikiliza mimi, Ronny kama Ronny kutoka studio za Baba Lao TV. Nikaona ya kwamba siwezi nikakaa na kitu mwenyewe bwana. Nikaona nije kukupatia na wewe uondo au uendelee kusikiliza au upate taarifa zaidi. Bwana, leo nimekujia na taarifa mpya ya kusema kwamba tuna msanii mwingine ambaye ametoka kwenda Ulaya, ameenda nchi ya tatu. Kwa lugha nyingine wanasema kwamba anaenda Marekani. Bana, nataka niulize swali moja. Je, hapa tutabaki na wasanii wangapi? Au tutabaki na waimbaji wangapi? Kwa sababu tunavyoona wasanii wanaendelea kutupotea. Unaona? Wengine wanatuacha hapa, wanafariki, wengine wanaenda mbali na sisi yani. Na wakishaenda huko wanaenda kuzima sana. Yani hawafanyi vizuri kama wanavyofanya hapa kwetu nyumbani. Nimesema hivi kwa sababu kuna msanii ambaye ametoka kwenda Ulaya, Brother P. Brother P naye alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri hapa kwetu nyumbani. Na pia vile vile sisi kama Baba Lao TV tulimuona ni mtu hadimu sana, yani ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri, na pia vile vile ni mtu ambaye alikataa kuzima kwenye game yake. Alivyoanza tangu zamani na mpaka sasa hivi yupo kwenye game na anaendelea na game yake kama mwanzo. Hataki watoto waje kumfunika Brother P. Nilijua ya kwamba yeye tutaendelea kuwa naye hapa siku zote, lakini kwa hivi tena tumesikia kwamba ametoka, amekwenda Ulaya. Yani ana mpango, yani tuseme kwa lugha nyingine hivyo, yani ana mpango wa kwenda Ulaya. Kwa wale ambao hawanielewi zaidi. Sasa hapa tunaona mashabiki wengi sana. Tunatarajia mashabiki wengi watakuwa kule kwanza hiyo kesho, kwa sababu mpango wake umekamilika hii siku ya leo. Na najua hizi mbili siku tatu hapa, hizi siku mbili tatu anaweza akatuacha akaenda naye. Sasa nashangaa wasanii wengi sana wanaofanya vizuri wanatuacha hapa, lakini sisi ambao tunabaki hapa, kwa wale wasanii ambao hawajitumi sana, yani kuwa na nia na kitu ambacho unachokifanya na ujue kitu ambacho unakifanya ni kitu gani. Kama wanamuziki inabidi kwanza ujue kitu ambacho unachokifanya ni nini, kwa sababu ukiwa na idea au ukifuatilia sana kitu ambacho unachokifanya utafaidika vitu vingi sana. Unaona bana? Tunaona wasanii wengi sana ambao tulikuwa nao hapa walifanikiwa kwenda nchi ya tatu, na wote hivyo hapo Marekani. Tulimuona Brother Emoda, tulimuona Fighter, tulimuona Avri Simba na wengine wengi tu wa S the Boy, wote wapo Marekani. So mimi naweza nikasema kwamba hao wote hivi ni wasanii ambao tulikuwa nao hapa, wa Blaza wote, Oto naye pia tulikuwepo naye hapa. Vile vile kulikuwa wasanii ambao wengi sana ambao tulikuwa nao hapa kwetu, lakini bahati mbaya au bahati nzuri wakatuacha hapa, na kule ambako wanapoenda kule, yani hawafanyi vizuri kama jinsi ambavyo walikuwa wanafanya hapa. Unaona bra? Tunatarajia kwamba Brother P naye anaenda kule, anaenda kukaribishwa na watu ambao alikuwa nao hapa tangu mwanzoni, na pia vile vile tunakwenda kumuona Brother P kule ambako anakoenda, asiende zima kama jinsi wengine wanavyoenda kule. Unaona bana? So kwao ambao tumebaki hapa, tujitahidi tufanye kitu kizuri sana, na pia tujitahidi tufanye bidii na kitu chetu ambacho tunachokifanya, tujue malengo gani ambacho, au tujue kitu hichi ambacho tunachokifanya tutakuwa na malengo gani hapo mbele. Je, kitatufaidisha kitu gani? Je, kitatupatia kitu gani? Je, kitaendelea kuulisha familia yangu? Kwa sababu kwa mtu ambaye anayefanya kitu chake kwa sasa hivi, anafanya kwa sababu alishe familia yake. Hawezi ukajifanyia mwenyewe binafsi.
Au huwezi ukapata kazi kwa sababu tu unatafuta kazi, unatafutia watu wengine ambao wanakufuata nyuma yako. Bane, najua Blaza P ametoka kwenda Ulaya na siwezi nikaongea sana kivile. Nitakachokifanya mimi ni kuwaachia tu jinsi ambavyo Blaza P alivyoenda kwake Maomboi. Tunaweza tukasema nyumbani kwake, huko ndo nyumbani, kwa sababu huko hatujui kama tena atakuja rudi. Vile vile niseme pia Afrika ni nyumbani kwao. No, ni kwao, ila kule ndo kwake. Sawa bana, kwa sababu mipango yote ambayo alikuwa anapanga hapa, alikuwa anapanga Ulaya, nitaenda fanya hivi, nitaenda fanya hivi, nitaenda fanya hivi. Lakini mipango hapa haikukua, yani haikukua kabisa. Alikuwa hapa nitafanya hivi, lakini kitakamilika wapi? Ulaya. So tutarajie vitu vizuri sana kwake, na vile vile nataka niangalie jinsi gani ambavyo naye atakwenda kukaa kule USA, nchi ya tatu, wengine wanasema Marekani, nchi ya wote, yenye dola yake. Blaza P, usiende kuzima kama wengine ambavyo wanavyoenda zima kule, na usiende kukaa kimya sana kivile kama wengine wanavyoenda kukaa kimya sana. Fanya vizuri kama ulivyokuwa unafanya vizuri hapa kwetu, blaza yangu. Bali support sana kwa wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia sisi Baba Lao TV, na pia tupo online saa zote zile. Licha ya kwamba mtandao ulikuwa haupo sawa, lakini kwa sasa hivi tunaperuzi, tunaenjoy tu mtandao wetu. Tunakushukuru sana Vodacom.